إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ya Ijumaa tatu zilizopita niliweza kuzungumzia izalatul ghafla, kuondoa kughafilika. Nikaweza kuzungumzia mambo mbalimbali. Nina imani kwa taufiki ya Allah jalla fi ula, lau tukiyafanyia kazi mambo hayo itakuwa ni chanzo na sababu kututoa katika jambo la kughafilika. Ijumaa yetu ya leo insha Allahu taala, hutuba ambayo ipo mbele yangu nitakwenda kuzungumzia alamatul ghaflati, alama za mtu ambaye aliyeghafilika. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu taala. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ba'atha Allahu rusulahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma mitume wake, liyukhriju nnasa min adh-dhulumati ila an-nur, lengo ni kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka katika mwangaza. Faman ajabahum kharaja ila nuri lhidayati, yule ambaye atakuwa yupo tayari katika kujibu mwito wa mitume hao, basi atakuwa yupo katika mwangaza na atakuwa yupo katika uongofu wa Allah jalla fi'ala. Waman lam yujibhum, na yule ambaye hatokuwa tayari kuitikia na kujibu mwito wa mitume wa Allah jalla fi'ala, baqiya fi dhulmati aljahli wal ghaflati, atakuwa amebaki katika giza la ujinga na giza la kughafilika na Allah jalla fi'ala. Walkasalu.
Ndugu zangu katika imani, wa min alamati la ghaflati, na miongoni mwa alama za mtu ambaye kwamba aliyeghafilika, atakasulu ani taati wa qillatu dhikrillah, ni pale mwanadamu anapokuwa ni mvivu katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ni pale mwanadamu atakapokuwa ni mvivu katika maamrisho ya Allah jalla fi'ula na makatazo ya Allah jalla fi'ula, na akiwa anamtaja Allah kwa uchache. Hii ni miongoni mwa alama ya kwanza katika zile ambazo tutakwenda kuzungumzia ambazo zinatufahamisha mtu huyo ameghafilika katika ulimwengu huu. Wa min sifati almunafiqin, na yule ambaye atakuwa na alama hii ya kuweza kufanya uvivu katika ibada ya Allah jalla fi'ula, na yule ambaye kwamba atakuwa anamtaja Allah kwa uchache, atambue ya kwamba hizi ni miongoni pia za alama za wale ambao ni wanafiki. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, wa idha qamu ila salati, na pindi wanafiki wanaposimama kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya sala, qamu kusala, sifa yao ya kwanza wanasimama katika kuitekeleza ibada ya sala wakiwa na sifa ya uvivu. Yurauna nnasa, sifa yao ya pili, wanapoitekeleza ibada hiyo ya sala, lengo lao ni kuwaonyesha wale viumbe wenzao, kuwaonyesha viumbe vya Allah jalla fi'ula ya kwamba nasi tunafanya ibada. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na sifa ya tatu, hawamtaje Allah jalla fi'ula isipokuwa wakimtaja Allah wanamtaja kwa uchache. Kwa hiyo alama ya kwanza ukitaka kumjua mtu ameghafilika, alama ya kwanza ukitaka kujijua wewe mwenyewe upo katika giza la kughafilika na Allah jalla fi'ula, ni pale unapoamua kufanya uvivu katika ibada za Allah, ni pale unapomtaja kwa uchache Allah jalla fi'ula. Ukiwa na hali hiyo, tambua ya kwamba wewe una mojawapo katika alama za watu walioghafilika. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 142. Walkasalu, na jambo la kufanya uvivu, taarifu yake, maelezo yake, huwa tarku shay'i ma'a alqudrati ala al-akhdhi bihi, ni pale mwanadamu anapoamua kukiacha kitu hali ya kuwa ana uwezo wa kukifanya kile kitu. Haithu taraka biraghbatihi ma yudriku bihi alkhaira, kwa namna amekwenda kukiacha kile kitu kwa matamanio yake mwenyewe, kwa nia yake mwenyewe, wakati jambo aliloliwacha lina uwezo wa kumpa kheri mbele ya Allah jalla fi'ula. Wayahdha fihi bil ajri wathawabi, na kupata ndani ya hilo jambo lau akilifanya kwa ajili ya Allah, kwenda kupata malipo makubwa na kwenda kupata thawabu nyingi mbele ya Allah jalla fi'ula. Wa mahabbati llahi jalla wa ala, na kwenda kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Huo ndo uvivu. Tafsiri ya uvivu ni yule mtu ambaye ataweza kuliacha jambo hali ya kuwa ana uwezo wa kulifanya lile jambo, wakati jambo lile akilifanya anakwenda kupata ujra na thawabu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwenda kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula.
Lakini yeye mwenyewe binafsi kwa matamanio yake na utashi wake ameamua kuachana na hilo jambo kwa uvivu aliyokuwa nao. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini aldha'ifi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mu'min mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba atakuwa ana nguvu, atakuwa anapambana na matamanio ya nafsi yake, atakuwa anapambana na kila jambo ovu ambalo linalokuja kwake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anakuwa ni bora na anapendeza kwa Allah jalla fi ula kuliko yule mu'mini ambaye atakuwa ni dhaifu. Mu'mini gani? Ambaye hana uwezo wa kupambana na matamanio ya nafsi yake. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almu'minu alqawiyyu, mu'min ambaye mwenye nguvu, khairun, ni bora, wa ahabbu ila Allah, na anapendeza zaidi kwa Allah, min almu'mini dhaifi, kuliko yule ambaye ni mu'mini ambaye ni mnyonge. Mwenye nguvu ni yule ambaye atapambana na matamanio ya nafsi yake na kuyashinda, ayafanye yale ambayo yanayomridhisha Allah. Na yule ambaye atakuwa ni dhaifu ni yule ambaye anashindwa kupambana na nafsi yake, kupigana na yale ambayo ya kumkasirisha Allah jalla fi ula, ikawa yeye kazi yake anayafanya yale ya kumkasirisha Allah. Huyu ni muumini ambaye ni mnyonge amama Allah. Wa fi kulli khairun, na hilo linakuwa ni katika kila jambo la kheri. Unapopambana katika jambo la kheri ukaweza kulifanya kwa ajili ya Allah, wewe unahesabiwa na Mtume ya kwamba ni muumini mwenye nguvu. Lakini unapokwenda kushindwa na kupambana na matamanio ya nafsi yako, ukaenda kuliacha lile jambo ambalo ni la kheri, wakati una uwezo wa kulifanya jambo lile la kheri, wewe ni muumini ambaye ni dhaifu amama Allah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa na hamu uyafanye yale ambayo yatakuwa na faida kwako. Wasta'in billah wala tajiz, na uombe msaada kwa Allah na wala usiwe mvivu katika kuyafanya yale mambo ambayo ni ya kheri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2664. Qala ahadu hukamai lhindi, amesema mmoja katika watu ambao wenye hikma wanatokea sehemu za India, idha aradta an takuna najihan fi hadha alalami, unapokuwa unataka uwe ni mtu ambaye mwenye kufaulu katika huu ulimwengu, katika hii dunia, faalaika an tataghallaba ala ususi lfaqri sittati, ni juu yako upambane na ushindane na uishinde misingi sita ambayo kwamba ya kukufanya wewe uwe fukara na masikini katika hii dunia. Unapotaka kufaulu katika hii dunia, basi uwe tayari kupambana na kuishinda misingi sita ambayo kwamba ni ya ufukara, misingi sita ambayo kwamba ya kumtia mtu katika umasikini. Jambo la kwanza ambalo ni msingi wa umasikini, annaumi, ni kulala. Unapokuwa ni kijana ambaye wewe kazi yako ni kulala tu, hautaki kuangalia maisha yako ya baadaye. Wewe ukishapata riziki ya tumbo lako Unatafuta kitanda unalala, hutaki kujua maisha ya usoni, maisha ya baadaye. Fahamu ule usingizi ambao unaupenda, hutaki kukiacha kitanda chako, basi ule ni msingi wa ufukara katika maisha yako. Na leo wapo vijana baadhi hawataki kufanya kazi, shekhe. Maadamu mzee wake anafanya kazi, basi yeye hana haja ya kufanya kazi. Ikifika wakati wa chakula, anaona chakula, basi habari imemalizika. Yeye kazi yake ni kuuliza, je, lunch ipo? Anasogezewa lunch, anakula. Ikifika usiku anauliza, je, sapa ipo? Anasogezewa chakula, anakula. Ikifika asubuhi kadhalika, breakfast ipo? Anasogezewa, anakula. Yaani yeye kazi yake ni maskani. Ikifika wakati wa kula anaingia nyumbani anakula. Basi yeye kazi yake anaabudu usingizi, yeye na kitanda, kitanda na yeye. Huu usingizi ni sehemu ya msingi wa ufukara katika hii dunia. Jambo la pili akasema watarahi, na jambo ambalo kwamba la kupuuza mambo. Yaani mtu unaambiwa ya kwamba oya, ukilifanya hili utapata faida katika hii dunia, ukilifanya hili utapata faida katika akhera. Yeye kazi yake ni kupotezea tu. Anaona ya kwamba ina haja gani mimi niteseke, ina haja gani mimi nihangaike? Achana na hilo jambo, maadamu mimi nala katika ulimwengu wangu huu, niache mimi nile basi. Atahawun ndio atarahi, maana yake ni kupotezea na kupuuza mambo. Huu ni msingi wa ufukara. Jambo la tatu, walkhaufi, na kuhofia kufeli. Unaweza kumkuta mwanadamu amefanya biashara mara ya kwanza, biashara ile akaanguka, akapata nini? Hasara. Sasa baada ya kupata hasara kwa mara ya kwanza, anahofia akirejelea kwa mara ya pili, bila shaka atafanya nini? Ataanguka. Sasa yeye kila akikaa kwenye akili, kwenye kichwa chake, anapiga mahesabu ya kwamba mara ya kwanza niliteleza, hii mara ya pili bila shaka pesa yangu itapotea, pia nitateleza. Ya nini sasa? Bora nikae tu bila kazi, bila biashara. Yaani yeye kila akikaa anahofia kufeli. Kwani hawa ambao tunawaona wamefaulu, kumbukeni walifeli mara kadhaa. Mtu amefanya biashara fulani ameanguka, hajakaa vizuri, katafuta msingi mwingine, amefanya biashara fulani ameanguka. Mwenzake anamshauri, bwana, kama umeanguka awali na sasa kuna biashara nyingine inshallah, hebu jaribu, huenda Allah akakupa nini taufiki ukafanikiwa. Anamwambia Sheikh, mara ya kwanza Sheikh, mara ya pili Sheikh, mara ya tatu pia nifanye Sheikh. Bora ikae Sheikh. Sasa mtaji aliokuwa nao wa biashara anaenda akichomoa pesa polepole, anachomoa pesa polepole mpaka akija akitamaki ule mtaji wote wa biashara aliyokuwa nao umefanya nini? Umekwisha. Anaanza kujilaumu sasa, afadhali bwana ningefata ushauri wa rafiki yangu nikaamua kufanya ile biashara, pengine ingeniinua kimaisha. Sasa msingi mwingine wa ufukara na umasikini, alkhaufi, ni kuwa na uoga ya kwamba nikifanya mimi nitafeli. Msingi wa nne akasema walghadabi, na hasira. Hasira pia ni msingi wa ufukara na umasikini. Leo ikiwa wewe ni mtu wa hasira, hakuna kampuni ambayo utafanya nini, utadumu katika kazi. Leo umeandikwa kazi ya watu, bahati mbaya, bahati nzuri, kuna kitu umeharibu kwenye kazi ya watu. Bosi ndio huyo amekuja mwenyewe ana uchungu na nini na mali yake. Wewe vipi bwana? Wewe sio kama mtu mzima mwenye akili timamu bwana, mbona unaniharibia kazi yangu? Wewe unafikiri kama ningekuwa kama wewe ningefika mahala nilipo leo? Unaona huyu mzee vipi bwana, Hata mimi nina uongozi wangu nyumbani na familia yangu nyumbani, yaniheshimu. Unageuka unamkata mzee wa watu nini? Kofi shekhe. Sikiliza bwana, mwenye kampuni si wewe peke yako bwana. Mzee wa watu ushampiga, amekaa chini, watoka huyo, umeenda zako. Siku mbili na kipande waomba kazi sehemu nyingine. Kumbuka bado wewe ni mtu wa nini? Wa hasira tu. Umekwenda kule, umeandikwa kazi ya watu, umeharibu. Baada ya kuharibu, bosi amekuja anakusomea, anakupa maelekezo, watukanana na bosi vibaya vibaya, waacha kazi, waondoka. Huu ni msingi wa umasikini, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa shadidu man ghalaba nnasa, shujaa sio mwenye kuwashinda watu. Wewe ukichokozwa namna hiyo, umempiga mtu knockout, yuko chini, habari imeisha. Wewe sio shujaa. Innama shadidu man yamliku nafsahu, hakika si vinginevyo shujaa ni yule ambaye mwenye uwezo wa kuidhibiti nafsi yake na kuikabili nafsi yake anapokuwa na hasira. Kwa hiyo katika msingi wa ufukara na umasikini ni hasira, katika biashara, katika kazi, katika kuishi na wenzako. Ukiwa wewe ni mtu wa hasira, utakufa hali ya kuwa wewe ni fukara. Tukienda katika msingi mwingine, walkasali, na uvivu. Na hili jambo limetawala kwa vijana wengi leo. Uvivu umejaa kwa vijana wengi leo. Mtu anapambana, anatafuta shilingi 50 ya mugoka. Wewe ukikasirika pasuka, kama imekugusa badilika. Jiulize ndugu yangu katika imani, kila siku wewe una kifuko cha mugoka cha 50, una njugu, una soda, sijui una peremende. Usiniulize, itakuwa ni umbea, nimejua wapi na mimi sili mugoka, sawa? Lakini twaona watu wakila, sio? Sasa ukija ukiangalia vile vitu ambavyo anavyovitumia katika kula mugoka kwa siku anaweza kutumia kama 200. Sasa hebu niambie, kila siku wewe watafuta 200 ya nini? Ya kula mugoka peke yake, kwa sababu kula si wala nyumbani. Wewe ndugu yangu utakufa fukara, utakufa masikini. Ndio watu wenye hekima wanasema, usipoisumbua akili yako ujanani, kumbuka kuja kuutesa mwili wako uzeeni. Nini maana yake? Maana yake ikiwa wewe ni kijana kwa sasa, pambana, tafuta maisha, tafuta riziki ya halali, ili ukifika katika hali ya uzee tayari una mali yako, una starehe, umekaa usumbuani na mtu. Lakini unaposhindwa kuisumbua akili yako ukiwa kijana, wewe kazi yako ni starehe tu mbalimbali, kazi yako wewe ni kutesa kama mnavyosema, kazi yako wewe ni kuenjoy maisha ni mafupi. Tuelewana vizuri? Subiri fainali uzeeni. Ukifika uzeeni sasa, una mbele hauna nyuma, ndiyo pale unahangaika, bado unafanya kazi kwenye makampuni ya watu. Kwa sababu gani? Haukuisumbua akili yako ulipokuwa kijana. Leo umezeeka, bado wahangaika wafanya kazi, yaani mpaka umri wako wewe unakufa, umeandikwa, bado unafanya kazi kwenye kampuni. Sasa piga mahesabu, kila siku 200 mpaka mwisho wa mwezi ni shilingi ngapi? Lau kama wajiwekea kama akiba kwenye maisha yako, hiyo ni pesa ngapi ambayo utaiweka kwa mwaka? Lakini wallahi watu hawana hizo akili kabisa. Mtu anakula majani, anakula nyasi kama mbuzi. Ukimuona hana tofauti baina yake yeye na mbuzi. Tofauti iko wapi? Mbuzi anakula majani hayo hayo, ng'ombe anakula majani hayo hayo. Ukiwekwa mbuzi yuko hapa na wewe uko hapa, mal farqu bainakum, hamna tofauti gani? Yule atafuna majani, huyu atafuna majani, nyote si kal an'ami, ni kama mfano wa wanyama. Wewe ukikasirika pasuka, ndio ukweli. Kwa hiyo msingi ambao kwamba wa ufukara watano, walkasali, na uvivu. Tuacheni kitu kinachoitwa uvivu. Na mwisho kabisa, Walmumatalati. Msingi wa sita ambao kwamba ni wa ufukara ni mtu ambaye kazi yake yeye ni kuairisha airisha mambo, yaani jambo ambalo ana uwezo wa kulifanya leo akapata pesa akapata faida, yeye kila akiambiwa, Sheikh man, kuna biashara leo tukiifanya hii mashallah tutaingiza chochote, leo niache Sheikh, tafanya kesho. Kesho ikifika akiulizwa, bana bado. Kwa sababu gani? Bado mfuko wake una vijisenti senti, anasema kesho kutwa tutafanya. Sasa inakwenda mpaka ile pesa ikimalizika, ndiyo pale anafanya nini? Ndo anaanza kutafuta kibarua apate pesa nyingine atie mfukoni, atumie polepole. Hii ni misingi sita ya ufukara. Kama unataka kuachana na ufukara, kama unataka kuondoka kwenye ufukara, ndugu yangu katika iman, hii misingi sita ifanyie kazi, uondoke katika ufukara na umasikini. Ikhwata liman, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo alikuwa twaliangalia, ni jambo la kumfahamisha mtu kwamba yeye ameghafilika katika huu ulimwengu. Atakasulu ani taati wa qillatu dhikrillah, ni pale mtu anapoamua kufanya uvivu katika mambo ya ibada na anamtaja Mwenyezi Mungu kwa uchache. Ukiwa hiyo uko nayo, fahamu ya kwamba una alama mojawapo katika alama za walioghafilika. Alama ya pili, wa min alalamat, na miongoni mwa alama alghaflatu an taallumi alilmi shar'i, ni watu kwenda kughafilika kuisoma elimu ya kisheria. Tunapokwenda kughafilika kuisoma elimu yetu ya dini, fahamuni ya kwamba una alama miongoni mwa alama za watu walioghafilika. Kama hutaki kusoma elimu ya kisheria, hiyo ibada waifanya kwa mazingira yapi? Kama hutaki kusoma elimu ya dini, vipi unaweza kujua hadha halalun wa hadha haram, hili ni halali na hili ni haram, ukalifanya la halali ukaliacha la haram? Sasa katika alama za walioghafilika ni wale ambao wataghafilika kwenda kuisoma elimu hii ya kisheria. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, i'lamu anna dinakum dinu ilmin wa ma'rifatin, mnatakiwa mfahamu ya kwamba hii dini yenu ya Kiislamu ni dini ya ujuzi na ni dini ya maarifa, walaisa dina jahlin, sio dini ya ujinga kama wengine wanavyodhania. Wa kullama kana almuslimu akthara ilma, na kila anapokuwa Muislamu elimu yake ni nyingi zaidi, kana ahra an yatamassaka bihi wa yathbuta alayhi, anakuwa ni mwenye nguvu zaidi ya kushikamana na dini yake na kuwa na msimamo katika dini yake. Leo wengi tumetolewa ndani ya Uislamu, tumekuwa sio Waislamu kwa kudanganywa na vitu ambavyo ni vidogo tu. Leo angalieni kule ushago au kule mashambani, mama zetu na baba zetu na dada zetu na watoto wetu wanavyotolewa katika Uislamu na kupelekwa sehemu ambayo ni tofauti na Uislamu. Kwa sababu gani? Maisha yamempiga, amekuwa ni fukara, hana mbele wala nyuma. Anatokea mzungu huko au anatokea mtu yoyote ambaye si Muislamu, ana shirika lake la kulea mayatima, ana shirika lake la kutoa misaada. Akija pale akiojioji na kuuliza uliza, anaeleza ile hali yake. Tena mbaya zaidi, anaulizwa, je, maimamu au Waislamu wenzako wanakusaidia kwa lolote? Angalia vile vita, anasema ya kwamba sijaona imamu, sijaona yoyote hapa, nipo na wanangu hawa, Mume wangu amefariki, kaniachia watoto sita bado wadogo, wataka kuangaliwa, wataka kusomeshwa. Leo mimi napambana na hawa watoto kama hali yetu unavyoiona. Kinachotokea nini? Anamwambia mimi nitakuwa tayari kila mwisho wa mwezi mama, itakuwa na kuwekea kwenye akaunti yako 30,000, na hawa watoto wako wote nitawasomesha kuanzia walipo mpaka university, lakini kwa sharti moja, mumkubali Yesu. Angalia huo mtihani sasa, mumkubali Yesu. Atamkubali? Hamkubali? We Muhammad ulikwenda ukamsaidia? Ndio pale sasa anawekwa Yesu, anawekwa na nani? Na Muhammad. Mama anasema nimekubali, Yesu ni Bwana kuanzia leo. Anabatizwa yeye na watoto wake, basi mambo yanakwenda, maisha ndivyo walivyo, wanakwenda. Hii yote mpaka kubadilishwa ni kwa sababu gani? Watu wameghafilika na elimu hii ya kisheria. Lau kama unaijua dini yako, lau kama unaifahamu elimu yako ya dini hii, wallahi utakuwa na msimamo. Utajua ya kwamba huu ufukara na huu masikini ni sehemu ya mitihani yetu sisi wanadamu. Lakini kwa sababu huna msingi wa elimu ya kisheria, ndio pale uko tayari kumpokea Yesu na kutoka ndani ya Uislamu. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wenye kumwogopa Allah zaidi ni wale ambao wenye elimu ya nini? Ya kisheria. Faman kana billahi a'rafa, anasema mwanachuoni huyu, faman kana billahi a'rafa, yule ambaye atakuwa mbele ya Allah ana elimu ya kumjua zaidi Allah jalla fi ula, kana minhu akhawafa, itakuwa kwa Allah ana hofu zaidi na Allah. Lakini sharti uwe na elimu ambayo ni ya nini? Ni ya dini. Kaangalie Suratu Fatir aya nambari 28. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, man salaka tariqa al-ilmi shar'i, yoyote ambaye atakuwa tayari kufuatana na kushika njia ya kutafuta elimu hii ya kisheria, elimu hii ya dini, faqad arada Allahu bihi khaira, hakika Allah mtu huyo amemtakia kheri. Ukimuona mtu mashaallah na utu uzima aliyokuwa nao na mvi zake alizokuwa nazo, yuko hapa anapambana aisome dini yake aifahamu. Fahamu huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia kheri. Waman taraka alilma shar'i, na yule ambaye atakuwa yupo tayari kuiacha elimu hii ya kisheria, fakad ishtara khusra, hakika mtu huyu amenunua hasara. Ukimwona mtu yeye kazi yake ni kuipinga elimu ya kisheria, amechagua mambo ya elimu ya kidunia, anahitaji watoto wake wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe mapilot. Tuelewana vizuri? Fahamu ya kwamba huyu mtu anapokwenda kuipuuza elimu yake ya dini, akawa ameishika elimu ambayo ni ya kidunia kwa ajili ya manufaa ya hapa duniani, siyo ya akhera, huyu mtu moja kwa moja amepata hasara katika hii dunia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anayemtakia kheri, yufaqihuhu fi din, humpa ufahamu wa elimu ya kisheria katika dini. Ukimuona mtu ambaye ana elimu ya kisheria na anaifanyia kazi kama alivyoisoma, fahamu Allah ndiye ambaye amemtakia kheri mtu kama huyo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3116, Muslim kaipokea kwa nambari 1037. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 94. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, al-ilmu tariqul fawzi bil jannati, elimu hii ya kisheria ni njia ya kumfanya mtu kuipata pepo ya Allah jalla fi'ula. Wa sabilu najati minan nar, na ni njia ya kumwepusha mtu kutokamana na moto. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man salaka tariqan, yoyote ambaye atashika njia ama ataifuata njia, yaltamisu fihi ilma, njia hiyo anatafuta ndani yake elimu ya dini, elimu ya kisheria, sahala Allahu lahu tariqan ila aljannati, Allah atamfanyia wepesi na urahisi wa njia ya kuelekea kwenye pepo ya Allah. Leo kila mmoja hapo ukimuuliza, hal turidu aljannata, je, unaitaka pepo ya Allah? Yakulu laka madha? Naam, anakwambia ndiyo, mimi naitaka pepo ya Allah. Kama waitaka pepo ya Allah, fa alaika bililmi shar'i, ni juu yako uisome elimu hii ya kisheria. Leo wallahi, watoto wadogo hawa ambao ni watoto wetu kwenye majumba, wazazi hawana mpango nao katika elimu hii ya kisheria. Baba akitoka kazini akirudi nyumbani, yeye la kwanza atakalouliza, watoto wameenda shule leo? Mke atasema ndio, wamekwenda shule. Wamefanya homework? Ndio wamefanya homework. Bila shaka wamekula chakula, wamepumzika. Ndio mume wangu. Haya basi, inshallah haina shida. Yaani mzazi huyu haulizi, je, mtoto wake ameenda madrasa? Je, mtoto wake amesali? Wallahi hataki kujua lolote. Kwa sababu gani? Hana mpango na elimu ya dini yake. Yeye mpango wake ni elimu ya kidunia, ili mtoto wake awe ni msaada kwake, awe injinia, pilot, daktari na kuendelea. Lakini madrasa atakuwa ni mwalimu wa madrasa tu, mishahara yenyewe ni ya kuungaunga. Walimu mpaka waende kwenye makampuni wakaombe misaada. Sasa imekuwa mpaka kwa watoto wale, maisha yetu kama maasatidha ni onyo, ni tahadhari kwao. Mzazi anamwambia, hutaki kusoma shule wewe, unataka kuwa kama shekhe fulani, naona wapenda penda sana madrasa, muangalie yule shekhe wako, hana mbele hana nyuma. Wallahi inakuwa ni mtihani katika maisha yetu sisi mashekhe. Juzi naangalia klipu moja, shekhe mmoja anazungumza kwa uchungu sana. Alipokuwa anaeleza, alipokuwa ametumwa, yeye ni mudiru wa madrasa, yani mwalimu mkuu wa madrasa. Sasa katika wale walimu wake pale kuna mmoja ambaye alikuwa anahitaji kwenda kuposa sehemu, yani kuna binti ambaye amemuona anahitaji afanye nini? Amuoe. Akamtuma yule mzee ambaye ni mwalimu, ana elimu hii ya dini, anamwambia shekhe, bwana, naomba kama mzee wangu umenilea kama mwalimu wangu mkuu kwenye hii madrasa, uende ukanitolee posa mahala fulani. Shekhe hakukataa, akaamua kufunga nini? Kufunga safari. Mtumwa uawa hauawi. Shekhe amekwenda pale na kilemba chake na kanzu yake, mashallah, tasbihi nyingi, istighfari nyingi. Ameenda pale akagonga hodi, kakubaliwa, karibu, salamu alaikum. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya jamani, nimekuja hapa nina ujumbe wenu. Haya, ujumbe gani bwana? Kuna ustadhi wangu mmoja aitwa fulani, ni ibnu fulani, amekuja kunituma mahala hapa, lengo ameona binti yenu anataka kumuoa, kwa hiyo amenituma mimi nimletee maneno. Alichoulizwa hivi, shekhe, unataka mtoto wangu akale vitabu? Maana inajulikana wazi kwamba mashehe wao saa zote ni qala Allah qala Rasul, na mishahara yenyewe ya kufanya nini? Ya kuungaunga. Anaulizwa hivi, mtoto wangu wataka ende akale vitabu? Kwa nini? Mbona asema hivyo mzee wangu? Na mshahara wenyewe ndio huwa anasubiri kila Alhamisi tumletee 20 20, kisha alafu hapo hapo apate mahari ya kumlipa binti yangu, hapo hapo tusimame naye kwenye harusi. Siko tayari mtoto wangu akadhalilike, siko tayari mtoto wangu akateseke. Shekhe bwana akakosa bwana mke wa kuoa kwa sababu tu ni mwalimu wa dini. Shekhe, hii si dharau shekhe? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salaka tariqan, yule mwenye kuifuata njia, yaltamisu fihi ilman, anatafuta ndani ya njia hiyo elimu ya kisheria, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah anamfanyia wepesi na urahisi wa njia ya kwenda peponi. We mdharau, lakini mwenzako yuko kwenye njia ya kwenda wapi? Kwenye pepo ya Allah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2699, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6298. Qala al-Imamu Ahmad, amesema Imamu Ahmad rahimahullah, la shay'a ya'dilu al-ilma, hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa sawa na elimu ya dini na elimu ya kisheria, liman sahhati niyatuhu, kwa yule ambaye nia yake ya kuisoma hiyo elimu itakuwa safi. Sio kila anayesoma elimu hii ya kisheria nia yake ni safi. Ndio maana Imamu Ahmad akasema hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa sawa na elimu ya kisheria kwa yule ambaye nia yake ya kuisoma elimu ya kisheria itakuwa ni safi. Qila lahu, akaulizwa Imamu Ahmad, wa kaifa tasihu niyatuhu, na vipi nia yake itakuwa safi huyo mwenye kuisoma hiyo elimu? Qala, akasema an yanwiya bihi rafaa aljahli an nafsihi, kwanza anatakiwa wakati anaitafuta na kuisoma elimu ya kisheria nia yake iwe safi ya kuondoa ujinga kwenye nafsi yake. Yaani wewe unakwenda madrasa, unasoma madrasa, nia yako inatakiwa mimi kukanyaga madrasa ni kwa ajili ya kutoa ujinga ambao uko ndani ya nafsi yangu. Wa rafaa aljahli an ghairihi, na vile vile kuondoa ujinga wale ambao kwamba ni tofauti na yeye. Ukiwa nia yako ni hiyo, unakwenda kuisoma elimu ya kisheria, fahamu ya kwamba wewe elimu yako haiwezi kufananishwa na kitu chochote. Kwa nini amesema nia yake iwe safi? Mwangalieni Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usb ulil quwwa. Angalia vizuri hapo, huyu ni Qarun ambaye alikuwa ni sehemu ya watu wa Musa. Allah alimpa mali, mali ambayo hazina yake, funguo zake zinabebwa na watu wenye nguvu. Lakini wale watu ambao kwamba walomzunguka Qarun wakamwambia, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hii mali Allah aliyokupa iwe ni sababu na chanzo uitafutie akhira, lakini usisahau sehemu yako katika dunia pia. Kuna kula vizuri, kuvaa vizuri, kuishi maisha mazuri. Huyu jamaa akasema nini? Innama utituhu ala ilmin indi, hakika si vinginevyo, hii mali yote mnayoiona hapa nimeipata Na nimepewa kulingana na elimu niliyokuwa nayo mimi. Unaona sasa? Na leo kuna watu ambao kwamba wanasoma hata elimu hii ya kidunia, lengo lake ni nini? Lengo lake aje awatumikishe watu ambao kwamba hawana elimu hiyo, aje apate kazi ambayo iliyokuwa bora, wale wengine hawaone kama mavi kinyesi. Na leo ndivyo ilivyokuwa. Mtu yoyote ambaye amesoma, hasa ukisikia amesoma nje huko, ah, bwana mwanangu amesoma Amerika bwana, amemaliza university ya Amerika bwana, basi huyo atakuwa ni mfalme katika hicho kijiji. Na yule bwana Mwenyezi Mungu akimpa sasa kipato, ndiyo kabisa ameandika mtu kazi, ameharibu kazi, anamtukana vibaya. Yule akimwambia samahani bwana, mimi ni rika la baba yako bwana, wewe nyamaza bwana. Watu walipokuwa watafuta mali, wewe ulikuwa wapi? Si tumesoma bwana, ndio maana tuna mali kama hivi bwana. Huu fukara wako na umaskini wako na njaa yako si imekuleta kwangu hapa? Unaona mtihani shekhe. Kwa hiyo hata yule mwenye kusoma elimu ya dini nia yake inatakiwa iwe safi. Ikiwa safi, haiwezi kuwa sawa elimu yake na kitu chochote. Maneno haya yanaenda kwenye kitabu Al-Ilmi lil-Uthaymin, ukurasa ni wa 22. Ndugu zangu katika imani, naomba nimalize hutuba yangu, naona wakati umekwenda. Waqala Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, talabu lilmi afdalu min salati nafila. Sikiliza balaa, kutafuta elimu hii ya kisheria ni bora zaidi kuliko swala ya sunna. Ile swala ya sunna ambayo unayoiswali sio bora kama yule ambaye mwenye kutafuta ni elimu. Unajua ni kwa nini? Hiyo swala ya sunna utaiswali biduni ilmi? Lazima utakapoiswali uwe na elimu nayo. Ndiyo maana elimu inakuwa ni bora kuliko swala yenyewe yani ya sunna. Walaisa ba'da alfaraidhi afdalu, na hakuna baada ya faradhi kitu bora zaidi min talabi lilmi, kama kutafuta elimu. Waman la yuhibbu lilma fala khaira fihi, na yule ambaye haipendi elimu ya kisheria hana kheri ndani yake. Haya, jiulizeni wazazi, sote tunaipenda elimu ya kisheria? Jiulizeni wazazi, leo fees sawa sheikh, karo ile ya madrasa, mwanafunzi anatakiwa kichwa hiki kimoja alipe sijui ni shilingi 400. Leo mzazi anadaiwa 400 hiyo karibu miezi mitano, 400 hiyo karibu miezi mitano sheikh. Alafu 400 hiyo hiyo ndio yatakiwa ipatikane alipe mwalimu huo mshahara. Alafu hapa twadai twaipenda elimu ya kisheria, yaingia akilini? Mtoto yule akirudishwa nyumbani, nenda ukatuulizie pesa yetu bwana ya fizi. Mtoto akifika nyumbani tayari ashapata muda wa kupumzika shekhe. Mama anakuja juu, huyu mwalimu naye apenda pesa kama nini bwana, 400 tu amrudisha mwanangu nyumbani. Kule shule wewe wamsomesha mwanao, shule ambayo ni ya ghali. Mtoto ukimuona kati ya mguu tu nyumbani, tayari nywele zimekusimama, amani imetoweka, waanza kutafuta nini? Kutafuta pesa umrudishe mwanao wapi? Shule. Kwa nini mtoto akirudishwa madrasa huhangaiki, lakini mtoto akirudishwa shule unahangaika? Hii inamaanisha ya kwamba lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa vitendo huu unamfahamisha mtu yeye ni nani kuliko ulimi wa maneno. Vile vitendo vyako tayari kuhangaika na kutafuta pesa umrudishe mtoto shule, lakini akirudishwa madrasa uhangaiki, tayari matendo yako yanaonyesha shule ni bora kuliko madrasa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapenzi katika imani, nenda kwenye kitabu Musnadu Shafi'i, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 18, utayapata maneno haya. Namaliza na kauli ya mwisho.
Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, babun min alilmi nataallamuhu. Msikilize Abu Huraira, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema babun min alilmi, ule mlango mmoja ambao wa elimu tunaousoma katika kitabu, nataallamuhu, ambao tunaojifunza, ahabu ilaina, unapendeza zaidi kwetu sisi masahaba, min alfi rakaati, kuliko kuswali rakaa 1000 za sunna. Allahu akbar! Sikiliza Abu Huraira huyu anasema mlango mmoja wa elimu ambao tunakaa tukasomeshana ni bora na tunapenda zaidi kuliko mtu kwenda kusali rakaa 1000 za sunna. Wasami'tu nabiyya, anamaliza anasema wasami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, na niliwahi kumsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yaqulu, akisema idha jaa almautu litalibi lilmi, kinapomjia kifo kwa huyu mwenye kutafuta elimu ya kisheria, yani mfano yuko boarding, yuko madrasa, au yuko day lakini yuko madrasa, anatafuta elimu, malakul mauti anamtembelea akiwa anaitafuta elimu ya kisheria. Wamata ala halihi, akafa hali ya kuwa yuko kwenye elimu hiyo, fahuwa shahidu, na akifa ni shahidi, yani akifa ni shahidi amama Allah. Halafu unalinganisha elimu ya kisheria na mambo mengine sheria. Leo hapa maal asafi shadidi, wapo wazee wetu hawana elimu hiyo. Swala zenyewe ni za kuungaunga, ibada zenyewe wanazozifanya za kuungaunga, lakini haujachelewa na wala hatumlaumu huyo mzazi wako ambaye hakukupeleka madrasa, pengine ulipelekwa pia ukaingia mitini, lakini hujachelewa. Wale masahaba ridwanullahi alaihim walisilimu, hawa ambao tukiwataja leo twasema radiyallahu anhum waradu anhu. Hawa wengi wao wamesilimu, walikuwa wanamvi, ni wazee na wamesoma. Leo wamekuja kuwa makhalifa, ni viongozi. Leo siku ya Ijumaa huwa tunawakumbuka na kuwataja. Kwa nini? Uzee kwao haukuwa ni nini? Haukuwa ni shida ya kutafuta elimu ya kisheria. Lakini leo njoo uweke darasa tu hapa. Sikwambii kwamba weka ubao useme ya kwamba inshallah wale wazee ambao umri umesogea sogea, tumefungua madrasa ya watu wazima hapa, njooni inshallah msome. Hatusemi hivyo, maana hawatokuja. Na yule ambaye ataamua kuja hapo atakaa, atakuangalia, wafundisha hadithi ndogo tu, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimi, kutafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Alafu baada ya dakika 20 muulize, hivi mzee wangu, ile hadithi ambayo nimekufundisha waikumbuka? Hadithi gani mwanangu? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Hebu naomba mzee nitafsirie hiyo hadithi. Atakwambia mwanangu, nitakumbuka nyumbani, sijaacha unga, sijaacha sukari, nitakumbuka hiyo hadithi. Inna lillahi wa inna, msiba. Maneno haya Abu Huraira utakwenda kuyapata katika kitabu kinachoitwa Lisanul Mizan, kitabu nambari 2, ukurasa ni 507. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, hivi ni vitu viwili tu nimeamua kuviangalia, ni sehemu ya zile sababu au ni sehemu ya vile vitu ambavyo ukiwa navyo vitakuonyesha wewe moja kwa moja umeghafilika na Allah. Cha kwanza ni nini? Atakasulu ani taati, ni kufanya uvivu katika ibada ya Allah, wa qillatu dhikrillah, na kumtaja Allah kwa uchache. Ukiwa nayo hiyo, wewe umeghafilika na Allah kabisa kwenye ulimwengu. Cha pili, alghaflatu an ilmi shar'i, ni pale kwenda kughafilika na elimu ya kisheria. Hukusoma wewe Ni mbumbumbu zezeta, na mtoto wako pia unataka awe zezeta katika elimu ya kisheria, awe kama wewe. Ukiwa na tabia hiyo, wewe umeghafilika katika huu ulimwengu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah. Bado hutuba inaendelea, hatujamaliza.